Jamani wadogo zangu, nipo Cawabe Media hapa, nashambulia vyema kabisa.
Joti anafanya vizuri sana, anafanya poa sana.
Yes. S-line unanunua lini?
Ah, ni nini hiyo? Kanini aka?
Aka kama hiki.
Kanafanana nini?
Kosa mimi kutumia kipaji changu, yaani nimeenda kwa wakala
Wanashambulia vibaya mno.
Yes.
naambia wakala nitolea, ananiambia
Wadogo sana nyie. Unajua yani sifa ya tapeli anakuwa na userious fulani hivi, sawa eh? Na wanasheria kama 100 watakushambulia vyema sana.
Watakushambulia vibaya.
yeah, kwa vitu kama
Mtazamaji wa Cawabe Media, karibu sana kwenye stories za Cawabe. Mimi naitwa Kinda na leo niko na exclusive interview. Nimekuja kumtembelea mzee wangu hapa Pengo Makeke. Najua wengi mnamuona sana huko mitandaoni, especially TikTok na Instagram. Anaumiza kinoma noma pamoja na content zake. Sasa tukaona sio mbaya tupate exclusive na kuona tasnia hii kwake inampelekaje pelekaje na vile ambavyo ameamua kufanya content zake. Au sio bana? Niko na mzee wangu hapa Pengo Makeke ni
Ah, safi, mnafanya fanya madogo ye. Mnashambulia mno. Nyie ndo ninaowataka bwana. Karibu sana mdogo wangu.
Shukrani mzee wangu. Mambo yanaendaje lakini?
Ah, mambo hayaendi kwa sababu hayana miguu. Mambo yanaendelea kusonga taratibu taratibu, tunazidi kupambania ugali.
Yanasonga taratibu. Yes. Sawa mzee wangu, mimi natamani tuanzie hapa kupiga stori zetu kwa siku ya leo. Mtu anaweza kawa tu anakuona huko mitandaoni sasa hivi, anaona Pengo Makeke, Pengo Makeke. Kuna vitu viwili anakuwa anajiuliza, especially mimi huwa najiuliza. Kwanza, Pengo Makeke ni mtu mzima sana au ni kijana au ni mtu wa rika tu la kati? Lakini kitu cha pili, Pengo Makeke ni nani? Kwa nini Pengo Makeke?
Okay.
Yes.
Kwanza Pengo Makeke ni kijana mdogo sana, Gen Z, kama mnavyoniona.
Yes.
So hizi ni dress code ambazo zinafanya kwamba nionekane ni mkubwa sana. Kwa hiyo wadada sio wasije wasema oh, ile bali lidanga ile nini, vitu kama hivyo.
Yes.
So ni mtu ambaye ni wa kawaida na ni mtu ambaye ni noma sana.
Yes.
Kwa nini Pengo Makeke? Kwa sababu kwanza kabisa mimi na Pengo, jina nikalipatia hapo kutokana na Pengo, na Makeke ni mtu ambaye ana makeke mengi, yani maudambwi dambwi, mavitu, vitu tofauti tofauti, mchanganyiko wa vitu vya hapa na pale.
Yes.
Kwa ndo maana ya makeke hayo. So kwa nikasema Pengo Makeke ni pengo mwenye makeke mengi. Kwa hiyo kama ambavyo wanaona kwenye platform zangu zote vile ambavyo nafanya, yale ndo makeke yenyewe ambayo nayazungumzia.
Yes. Sawa, ushawahi kukutana na comment mtu akakwambia kwamba au watu wanakuambia kwamba unaone yani wewe ni mtu mzima au mtu akakuita mzee?
Nishakutana nazo hizo, ndio maana najaribu kuliweka sawa hapa na kwenye engo ambayo nimekutana nao kama nilivyokuambia hapa.
Yes.
Wadada wanaleta shida.
Yes.
Wanasumbua kweli. Unajua unaweza kumfuata mtu akasema unaitwa nani?
Naitwa Amina.
Mm.
Shikamoo.
Ah, shikamoo za nini jamaa, mnatuzeesha. Mimi ni Gen Z.
Gen Z, okay.
Niko katikati ya miaka 20 na miaka 30, kati hapo.
Katikati hapo.
Katikati hapo.
Yes.
Kwa utachagua. Ukiniambia miaka 21 sawa, ukiniambia miaka 22 nitashukuru.
Yes.
Miaka 25 alhamdulillah.
Yes.
Miaka 28 ana mambo ninayotaka.
Unaanza kufikiria.
Yeah.
Yeah. Sawa mzee wangu. Kitu kingine ambacho natamani nifahamu ni kuhusiana na content ambazo wewe unazifanya. Mara nyingi tukipita kwenye peji zako za mitandao ya kijamii tunakutana na content ambazo unafanya mambo ya kiutapeli, unawapiga sana watu mle mzee wangu. Natamani kufahamu kwa nini uliamua kuchagua aina ile ya content, lakini nataka uanzie hapa. Nini kilikufanya au kilikupelekea ukaamua kufanya aina ile ya content?
Before ya hii content, nilikuwa nafanya content za kawaida ambazo nilikuwa nazipost kwenye platform zangu.
Yes.
Unajua katika sanaa kuna vitu tunasema kuna kubadilika badilika kutokana na mazingira.
Yeah, sure.
Una post content hiyo, una content watu haielewi, unahama. Yaani unajua ukishakuwa msanii ni kama gia, kama gari manyu.
Yes.
Ukitia namba 1 unaona kataa, unatia namba 2. Ikigoma namba 3 mpaka namba 5.
Yes.
Kwa hiyo na mimi pia hivyo hivyo. Kwa hiyo nikatengeneza content ya kwanza, naona kwa ndio hivyo wazielewelewi, nikatengeneza content za pili hivyo hivyo na nini, kama nafanya tena content nyingine.
Yes.
Baada ya kutengeneza maudhui ambayo ya historia ambayo nilikuta mimi nishai kutapeliwa pia. Kwa hiyo nilivyopigwa vile nikaamua kutengenezea tukio na ambapo nikalipost zile tukio, nikaona comments zikawa nyingi sana na ikawa imeenda viral kidogo, watu wakawa wametazama watu wengi.
Yes. Yes.
Kwa hiyo watu wakaanza kushusha zile comments mwe ndani.
Yes.
Nikaanza kupitia zile comments nikasema, ah, kumbe watu wanapigwa bado mpaka leo mtaani.
Yes.
Na mambo bado yanaendelea. Nikasema basi kama hiki ni kitu kizuri, mimi nikawa nachukua comment moja baada ya nyingine, then nikawa nafanyia kazi. Wengine wakawa ni DM pia, nachukua DM moja baada ya nyingine.
Mtu anasema mimi nitapeliwa hivi, au ndugu yangu sio alipigwa hivi, au sio fulani alifanywa hivi.
Yeah. Yeah. Yes.
Nikasema basi naweza nikatumia sanaa yangu kuweza kufikisha ujumbe kwenye jamii na watu wakawa wanaweza kuepukana na mambo kama haya ya utapeli, kwa sababu utapeli kama unavyojua sio kitu kizuri.
Yes. Yes.
Umeona, mtu anarudishwa nyuma kimaendeleo, kwa mtu anakuwa amepambana kwa hapa na hapa pale, maisha yalivyokuwa magumu, ya mtu anakutapeli tena, kwa inakuwa sio michongo.
Yes. Yeah.
Nikasema hapa kupitia sanaa yangu basi acha nijitoe, nitengeneze content na maudhui ambayo itafanya jamii pia iweze kufunguka na kuweza kupata elimu juu ya masuala haya.
Yes.
Unakwambia kujifunza kwa vitendo ni bora zaidi. Kwa hiyo mtu mwingine akamsimulia bwana, utapeli kwa hivi, hawezi kuelewa.
Yes, sure.
Yaani hawezi kuelewa kabisa.
Kuweza. Yes.
Na wanasema ni ngumu sana kumshauri mtu ambaye anakwenda kutapeliwa. Kwa hiyo mpaka umuoneshe kwamba bwana utapeli labda anaweza akawa ndo huyu. Kwa mfano mimi ambapo Pengo Makeke sasa kwenye character ambayo nimejipa.
Yes.
Kwa mimi ndo tapeli. Mtu anaangalia content yangu, kumbe akienda kupiga na kupo hivi, kumbe jambo kama hili likitokea hivi, kumbe ndo kupigwa kwenyewe.
Okay.
Kwa mtu anakuwa anafunguka.
Yes. Anaelewa.
Kwa kukutana na tukio la namna ile, ni rahisi yeye kuepukika na kutapeliwa.
Yes.
Kwa hiyo nimejikuta nimekuwa naenda kwenye engo hiyo na watu kweli wamepokea na watu pia wanaendelea kunishukuru kwa sababu ni watu wengi sana wakiwemo wafanyabiashara wanashukuru sana kwa sababu wanakuwa makini sana kwenye biashara zao.
Yes, unakuwa yeah.
Mfano kuna content za mawakala, kuna unajua utapeli upo kwenye engo nyingi.
Yes.
Kuna upande wa mawakala, kuna utapeli wa mitandao, kuna utapeli wa viwanja, kuna utapeli wa ardhi, kuna utapeli wa ngono.
Yes.
Huo ni noma.
Yes.
Kwa viko vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi nikasema ngoja nitumie tu uwanja huu hapa na watu waweze kupata elimu, waweze kuepukana na utapeli, wawe walinzi wa mali zao na vitu vyao wenyewe.
Yeah. Yes. Makeke, ulikuwa unafanya content kabla ya kupigwa au ya kuibiwa au baada ya kuibiwa ukaanza kufanya content?
Yaani content ya kupigwa ilikuwa ni muda mrefu. Nilipigwa muda mrefu. Kwa so unajua sasa, unajua ukishakuwa msanii bwana, unaweza kuna vitu vingine ni vitu ambavyo vinaishi.
Yes.
Kwanza hebu ngoja jaribu kufanya kitu hiki hapa.
Yes.
Kwa mimi nilijaribu kufanya tukio ambalo nilifanya kilitokea kipindi cha nyuma, maeneo ya Mikocheni pale.
Yes.
Ilikuwa sio poa.
Ilikuwaje?
Mimi nilikuwa natembea barabarani. Kwa katika harakati za kutembea akaja bwana mmoja akaniambia kuna sehemu moja kuna duka la madawa somewhere. Unalifahamu hilo duka?
Yes.
Mimi bwana nilikuwa mgeni wa eneo, akasema mimi hapana, hilo duka silifahamu.
Yes.
Katika harakati za kuendelea kuzungumza nayo jamaa, akatokea mshikaji mwingine yuko lesi vibaya mno.
Yes.
Jamani, kwema kwema, vipi unaona mnaongea muda mrefu hapa, shida nini? Jamaa akaanza kuelezea, huyu dogo nilikuwa namuulizia duka la madawa la mtu fulani. Naona ananiambia alijui. Dogo mimi kinyama. Ulijui hilo duka? Duka ziliko mbele tu hapo.
Yes.
Liko mbele. Basi kama liko mbele basi mpeleke brother. Sio mpeleke bwana, acha tumpeleke brother, tumescort, tumsaidie.
Peleke, yeah. Msaidie.
Umeona? Kwa katika harakati za kusema hivyo, sorry. Kata simu.
Kimidi hicho kisimu hicho hapo. You okay?
Okay.
Tie silence kabisa.
Kwa baada ya mimi kufika pale, baada ya mimi sasa kuona goma goma kumpeleka mshikaji.
Peleka, yes.
Jamaa akasema ni sio mbali sana, tumescort tu mshikaji. Na jamaa naye akajifanya kama sasa kuonyesha yule binadamu kwamba nipelekeni bwana, mimi ninyi ndugu zangu na nini na vitu kama hivyo.
Yes.
Kwa baada ya hapo, alisema basi sio mbaya, kwani kuna shida gani kumpeleka tu mtu.
Yes.
Tukafika mpaka karibia na ile eneo. Kufika karibia na lile eneo, jamaa akasema duka la madawa lenyewe liko pale. Akamwambia sasa yule mshikaji.
Yes.
Yule mshikaji akasema basi haina shida, nyinyi ishieni hapa hapa. Ila kwa hiki mlichokifanya na mimi lazima nifanye niwashukuru.
Niwape shukrani. Yes.
Niomba shukrani yangu bwana, maana mmefanya jambo zito sana afu jema na jambo la kijamii, kwa sababu kusaidiana sisi ni wanaume afu unajua tena kuna kesho na kesho kutwa.
Yes. Sure.
Mimi niko Arusha huko, sijui unaweza kaja Arusha pale ukapo nini na nini nikusaidia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kutokana na hichi ambacho mmekifanya, naomba niwapatie zawadi kwa sababu mimi hapa ni mtu wa tiba. Na pia nimeshawezesha watu wengi na nini na vitu kama hivyo.
Yes.
Kwa hiyo akamwambia sasa yule jamaa ambaye alisema anapajua pale duka la madawa kwamba mpe vitu vyako vyote huyu dogo ambaye ndo mimi.
Yes.
Kwa hiyo vitu vyake vyote nipatie mimi. Jamaa aende njia panda akaombe chochote anachotaka kukipata.
Nachotaka.
Kwa hiyo akienda pale njia panda atakachokipata aje niansimulie mimi. Kwa jamaa kweli kaenda pale kaniachia vitu vyake vyote. Kaenda mpaka njia panda. Katoka njia panda mshikaji anarudi yuko lesi vibaya mno. Nilichokipata. Jamaa akamwambia, siri yako usimwambie mwenzio.
Usiseme.
Dogo, zamu yako. Mpe vitu vyako vyote mwamba. Na njia panda naye kama alivyofanya mshikaji.
Nishapita.
Kwa mimi pia kwa sababu ilikuwa ni ngumu kuelewa kwamba huyu jamaa wako wote hawa. Kwamba jamaa kwa sababu yani vile speed na the ambavyo kweli jamaa anaona kama kweli kapotea, na mshikaji alipokuja kweli naye kama ni mtu pita njia tu mwingine, na kama naye da akamwaminisha kama mshikaji kwamba mshikaji ana noma kwa sababu kaniachia vile vitu na kaenda kule. Kwa mimi nikimwachia vitu si imani.
Yes.
Kama mimi nikienda kule nafanya nawakuta. Oh, ya kufika njia panda. Ai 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 ai. Hamna kitu, dua zote zimeumbwa pale. Jua likanichapa tu la dai.
Yes.
Narudi pale nakuta manyoya, hamna mtu hata mmoja.
Hamna mtu.
Nikasema da, kweli mjini shule.
Mjini shule.
Kwa hiyo ile content ilitokea ni muda mrefu. Walichukua kama simu hivi na kama 10,000 na ngapi, 13,000 sijui kama sikosei.
Yes.
Ilikuwa ni kitambo kidogo. Kwa hiyo nikafanya tukio kama lile. I say nilikuwa sasa comments ziko nyingi sana. Mimi nilishanikuta hii sio Sumbawanga. Mimi nishanikuta hii Mbeya. Nikasema okay.
Unaenda.
Wengine wakasema mimi kuna moja hiyo ilinifanya moja mbili tatu, nikasema kumbe ziko nyingi.
Yes.
Basi kuna uhitaji, kuna uhitaji wa elimu ambao unatakiwa hapo.
Watu wanatakiwa wapate.
Yeah, japo kipindi cha nyuma brother Dude alikuwa anafanya content za namna hii. Sasa kuna gap kubwa hapa katikati. Watoto wa 2005 2007 hawajakutana na mambo kama haya.
Hawajakutana nazo hizo. Yes.
Kwa hiyo kuna gap kubwa hapa ambayo elimu inatakiwa iendelee kusambaa.
Yes.
Kwa hiyo nikasema sio mbaya, kupitia sanaa yangu na kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amejalia, basi nitajitahidi kufanyaje kwenda hivyo. Sasa kosa la mimi kutumia kipaji changu nikaanza kuonekana kama tapeli kweli.
Kwenda nayo. Yes.
Kwa hiyo madogo mtaani wanashambulia vibaya mno.
Yes.
Yaani nimeenda kwa wakala, just imagine, naambia wakala nitolee, ananiambia niko private kabisa ndugu yangu.
Ukiwa na shida zako tu binafsi.
Jamaa ananiambia hapana, sisi ya kupa huduma kwa sababu usije ukaniambia nimeisha.
Siwezi kukuhudumia.
Nimeenda Sinza pia tulikuwa tuna shoot location. Baada ya kushoot tulikuwa na washikaji zangu wengine pale. Wao wakaanza kuagiza msosi. Yule dada akaleta chakula, alileta chakula, mimi sasa kama nimebadilisha nguo. Nikamwambia naomba niletee na mimi chakula. Akaniambia hela iko wapi kaka? Nikamwambia sasa usinakuja kuchukua hela za hawa, uliochukua hela ya watu wote.
Yes. Yeah.
Akaniambia hapana, nakujua vizuri wewe.
Wewe tapeli.
Nikasema jamani. Kwa hiyo maisha halisi kweli inakuwa hivyo, lakini mimi sikushangaa, nikasema na kwamba ukiona unafanya character ambayo mpaka unaendana nayo, basi moja kwa moja basi hiyo character imekuwa yani imekukaa na umeitendea haki.
Mpaka watu mtaani wanakujua maana yake imefika. Okay, yes.
Nakumbuka hata Dude pia ishaimkutaga situation kama hiyo. Hadi benki zilikuwa zinagoma kunali na vitu kama hivyo, wakiingia benki wanaambia basi njoo kwa sehemu yako hii na vitu kama hivyo.
Yes.
Kuna bibi Mwenda kama sikosei, alikuwa anaigiza mambo ya uchawi uchawi.
Ya uchawi sure.
Watu wakajua kweli ni mchawi, lakini kumbe character ilikuwa imemkaa.
Yes.
So that is, mimi naona ni jambo zuri kwa upande wangu kwamba nimejitahidi kufikisha the way ambavyo inatakiwa.
Yes.
Yeah.
Sawa mzee wangu Makeke. Kwenye hii dress code ambayo wewe uko nayo, kofia, tai fulani vya pinki na kikoti hiki kina mikeka mikeka, shati, suruali.
Wow. Wow.
Hii dress code nani alikudesignia au wazo lilitoka wapi mpaka mkaamua kuja na dress code ya hii?
Dress code hii ilikuwa ndo mwanzo wa tukio. Hii ilikuwa ni nguo ya kwangu inaitwa Isa Michuzi, nadhani pengine mnamfahamu.
Yes.
Hii nguo alikuwa amempatia bi mkubwa wangu mimi nyumbani pale, kuna anko yetu mmoja. Itakiwa ndo apewe hii dress code. So mimi kwenye masuala ya kutengeneza content nikaa nimeibamba hii.
Kikoti.
Mimi nyumbani ni Mbeya. Kwa nilikuwa nyumbani kwa kutembea tembea pale na nini?
Yes.
Katika harakati za kuangalia kwenye kabati. Kasema bwana kameisha. Kwa hiyo nikakunja, nikaja da nikaanza kuchapa content.
Yeah.
Mama anasema wewe kaka mjini yako.
Kakoti hapo.
Mimi naendelea kuruka nako hako.
Yeah. Yes.
Ako ka mjomba wako alimpa mjomba wako ambaye yuko huku. Kwa sababu basi haina shida, ngoja niendelee kusukuma siku. So dress code hii yani tuseme kutoka kwa anko wangu na mama yangu, kwa hiyo ndo wakawa kama vile ndo wameni ndo wamenili.
Wamepitisha.
Lakini sasa katika kati za kuuliza uliza kwa hapa na pale, inasemekana hii dress code ya anko wangu sasa wewe Michuzi, yeye alikuwa ameshonewa, ilikuwa ni full, ni suit full. Huu ni mkeka kabisa. Umeona, na jamaa aliyeitengeneza hii yupo mpaka leo, ingawa na changamoto, yuko Tanga kama sikosei, alikuwa ni mwimbaji wa nyimbo za zamani.
Mkeka, yes. Za asili.
Na project pia ambayo ninapanga hivi karibuni nitakwenda kuonana naye, nadhani nikishaonana naye pia ndawalika kwa sababu pia ni ana ulemavu wa miguu. So nikienda nikishafanya hiyo project na nyinyi pia nadhani nitawalika.
Sawa.
So ni dress code ambayo nimeshonwa na imeshonwa Bongo hapa hapa na ninao mwenyewe, na huyu ni mikeka. Tunaelekea mwezi wa Ramadhani, tutafuturu hapa.
Kwenye mikeka hapo.
Yeah, maana mwezi wa Ramadhani huwezi kukaa kwenye kiti.
Yes.
Nafuturia hapa tambi, miogo, magimbi tutayashambulia sana hapa.
Sawa, na kuhusu kofia, shati na hiyo tai.
Kofia ni brother yangu mmoja anaitwa Pasco. Pasco, hii ni dress code kutoka kwake. Yaani vitu vyote hapa ni vya kubakishiwa. Hamna kitu ambacho kimenunuliwa hata kimoja.
Vyote mpewa pewa.
Tai nayo kama kawaida, rafiki yangu mmoja hivi anaimba kwaya vibaya mno. Nikasema bwana, ya nini ya?
Alright.
Yeah, mashati haya yapo mengi sana. So dress code nikaona nikipiga shati la blue, nikipiga tai nyekundu, hii ni nyekundu papo.
Yes. Pink fulani.
Nyekundu nyekundu.
Useme hivyo. Ya nyekundu.
Yes.
Ya mambo ya pink yes, unajua si yakazua taharuki.
Ndio.
Wakasema labda pengine na support wewe.
Yeah.
Kwa hiyo tai hii suruali huwa zinabadilika badilika mara kibao, afu kuna ebo ebo zangu.
Yeah, zile ebo za midoli zile.
Sisema ebo ebo star, maana zile ebo ebo ni star sana.
Ebo star.
Yaani zikipostiwa zile kwa watu zinawazidi likes na vitu kama hivyo. Kwa hiyo zishakuwa star na vitu kama hivyo.
Yes.
Na zina birthday yake hivi karibuni tutazifanyia pia, nadhani nitawaalika.
Kwamba zina mwaka zile au zina muda gani?
Zinatimiza sasa zina miezi kama 9 hivi.
Miezi 9.
Ikifika mwaka mmoja tutazifanyia birthday.
Yebo yebo.
Keki, champagne na tutaalika ma celebrity ebo ebo party yake.
Yes. Yes.
Kwa hiyo wajiandae. Kikoti pia ndo kama nilivyokuambia, nikishakamilisha project mzee wa hii hapa naye atafanywa sherehe, kina jambo lake.
Kina jambo lake.
Tai itakuwa ni maadhimisho ya tai.
Yes.
Kugonga tai kama yangu, maisha yanaendelea.
Yeah. Sawa mzee wangu. Kitu kingine ni kuhusiana na sauti, the way unaitune. Hapo unavyoongea kwenye interview ni tofauti na ukiongea kwenye content. Lakini pia macho ambavyo unatoa na sura unavyoiweka. Hii ilitoka wapi mpaka ukaamua kuja na style ya namna hii katika uongeaji na muonekano wa usoni?
Katika uongeaji na muonekano wa usoni, cha kwanza kabisa ni kuangalia sakata. Wahusika, unajua wahusika wa namna hiyo wanakuwa serious sana. Matapeli, matapeli, oya tapeli, ushakutana na tapeli?
Yeah. Tabia sijawahi kukutana na hiyo kitu.
Wadogo sana nyie. Unajua yani sifa ya tapeli anakuwa na userious fulani hivi, sawa eh? Unaweza kukutana naye kwenye kona, yani akasema kama labda yeye ni usalama na ukahisi kama kweli ni usalama na ukaingia kwenye mtego, ukajikuta unashambuliwa sana mdogo wangu, sawa eh?
Kweli. Yes.
Kanini aka Kanafanana nini?
Aka kamaiki.
So vitu kama hivyo.
Yes.
Yeah. Kwa hiyo ni the way ni husika tu kuongeza chachu na pia kuwatengenezea mashabiki.
Yeah.
Unajua mashabiki wengi sasa hizi kwenye mtandao ni vijana na vijana hawapendi mambo mengi, so wanapenda tu the way ambavyo na vitu kama hivyo, maneno kama hayo. Nimeachia maneno kama 5 sio 6, yote yameingia mtaani, watu wameyapenda.
Mpenja pia alitumia juzi kwenye mechi ya Simba.
Yeah, na ametumia sio mechi ya Simba ndogo, mnaangalia mechi za hapa tu. Amkuangalia nini ilikuwa finali ya nini ile? Afu nini?
Afcon.
Nadhani kuanzia huko mechi za Simba za Yanga kubwa, mechi zote kubwa. Of course na Baraka Mpenja namshukuru sana kwa sababu kwanza ni brother yangu ambaye mmoja kati ya watu ambao walianza kuonesha support ni yeye. Na huwa tulianza kuchat DM mpaka sisi tunachat kwenye WhatsApp, tunapiga na simu, tunapiga story. Baraka Mpenja ni mmoja kati ya watu ambao wana support sana kazi zangu.
Yes.
Na namshukuru sana kwa sababu vitu kama vile sio vitu vidogo. Unajua kutumia msemo wako Tanzania nzima mpaka ma ex wanasikia msemo wa Pengo, turudiane naye au tufanyeje?
Yeah.
Kwa hiyo wanajua, yaani ukisikia yani wanachanganyikiwa, sio jambo jepesi.
Wanachanganyikiwa.
Wazazi, ndugu jamaa na marafiki, unapigwa simu na mtu yuko Bukoba, unasema shule ya msingi.
Yes.
Oh, nimesikia msemo. Yani una feel proud.
Yes.
So shout out sana kwa brother Mpenja na watu wengine ambao wanataka kutumia. Misemo mingi ambayo imeingia mtaani. Kuna msemo wa hawa ndo ninaowataka.
Hawa ndo naowataka sure.
Umeingia mtaani watu wanaupenda. Kuna msemo unaitwa kanini aka.
Kanini?
Kanafanana nini?
Yes.
Umeingia mtaani watu wanaupenda.
Yeah.
Mnafanya fanyaje? Hivyo na pia msemo unafanya fanyaje na ndugu zangu pia kina Mtumishi Obama na Azaboy wanaotumia sana.
Yes.
Watu kwa wanazua taharuki kwamba jamaa ambao wana nini na vitu kama hivyo kwamba labda sio familia. Kwa tukatengeneza kitu fulani hivi pale na content nyingine ambayo tumeendelea kutengeneza na project nyingine ambazo tunazo kwa watu wakaona kwamba hakuna ubaya wote na ni familia.
Yes. Familia. Yes.
Kwa upande wa misemo mimi sina shida. Mtu yote anaweza kutumia msemo wangu, lakini usitumie kwenye biashara. Ukitumia kwenye biashara itakuwa ni mengine mdogo wangu. Na wanasheria kama 100 watakushambulia vyema sana.
Watakushambulia vibaya.
Yeah, kwa vitu kama hivyo.
Yes.
Yeah.
Aina hii ya content ambazo unazifanya wewe na unaenda viral, of course watu wengi wanakufahamu, watu wengi wanakufuatilia.
Hebu rudia tena hiyo. Rudia mimi sijui inaenda nini?
Unaenda viral, yani unaenda sana mjini.
Alikuwa sijui bwana.
Watu wengi wanakufahamu, watu wengi wanakufuatilia.
Kwa hiyo unaweza ukawa mjini afu hujui kama unaenda mjini.
Hujaenda mjini zaidi.
Hatari kweli, hili jiji ni la moto. Yaani ni kama mkaa, yaani ni kama nini wanasema ule mkate.
Yes.
Juu moto chini moto, ndio mpaka unaiva.
Ndio unaiva hivyo. Yes, mzee wangu, zinakulipa kwa kiasi gani?
Ndugu wangu. Yaani kivipi?
Yaani kwenye upande sasa yes.
Kupata kipato. Utatoboa kweli. Of course, kwenye upande wa content unajua kuna vitu ambavyo sasa hizi kwenye mitandao pia vinaenda vizuri. Sitaki kusema kwamba inanilipa kiasi gani, lakini mimi na imani Kwa sababu na shughuli zangu pia zingine ambazo nazifanya. Kwa hiyo shughuli zangu ambazo zinaniingizia kipato. Mimi ni photographer by professional.
Yes.
Nafanya kazi kwenye corporate mbalimbali na vitu kama hivyo. So huko mimi ndo nategemea sana kwenye kupata ruzuku.
Yes.
Kwenye hizi content kwa sababu nimezipambania muda mrefu na naendelea kuinvest ili ziende mbali zaidi. Kwa na imani labda mbeleni mambo yatakuja kuwa mazuri. Kuna baadhi ya kampuni zinanifuata zinataka kufanya kazi na mimi. Na imani sasa hizo ndo zitakuwa pia ni fursa kwa upande wangu mimi.
Yes.
Na imani fursa zitakuwa nyingi sana mbele. Yeah, ila kwa sasa hivi fursa zipo zinakuja, lakini mimi ni mtu ambaye nachagua sana. Kuna matangazo mengine ambayo mimi yani siwezi nikaweka kwenye page yangu. Na kama ukiangalia page yangu haina matangazo kabisa.
Ukafanya nayo.
Ni kwa sababu naangalia aina ya matangazo. Mimi siwezi nikatangaza mgahawa au nikatangaza sio labda sio, yani kuna vitu vingine ambavyo unajua sio mtu kutangaza. Wanakuwa na hasira sana wale watu.
Yes.
Yaani kwa siku kwanza kaposti posti 20. Accept, accept.
Yes.
Sasa mwisho wa siku unajikuta wewe unatangaza content tatu, watu wamekupenda kutokana na content, matangazo yanakuwa ni mengi kuliko content.
Kuliko content zako.
Unaweza kupoteza watu kwa sababu ya tamaa ya vifedha vidogo vya unafahamu, ushapewa hela hivi. Tutajua mdogo hapo ndio mwanzo, au sio?
Utaivunja hiyo. Yes. Tulia hiyo.
Sasa nadhani kesho ukija tutajua tutafanya fanyaje.
Yes. Yeah.
Ushaikutana na hizo? So hizo moment zitakuwa unajikuta unaharibu image yako nzuri na vitu kama hivyo.
Yes.
So mimi huwa nachagua sana kufanya kazi na watu. Yeah.
Social media platforms zinalipa sana. Kwa upande wako unaingiza?
Sijajua. Kuna siku niliangalia Facebook, nikaona kama kuna kadola fulani kamewekwa pale. Hivi ni nini kale? Kanini kale?
Kama dola ngapi?
Sijajua kale kama sio kanini kale.
Yes.
Ngoja nitazame, nitaangalia kwa makini. Kwa nini unalipaje lipaje madogo?
Bora uto uto.
Wanafanya fanyaje hao? Nimesikia kwamba Facebook wanalipa, YouTube pia wanalipa.
Yes.
Sio kama nimesikia, pia nimeshashuhudia kuna baadhi ya watu ambao wanalipa. Na imani na mimi nitajitahidi kutafuta ma IT wangu wanisetie tuone je, naweza nikaokota?
Yes.
Hii tuangalie, maana nasikia kuna madogo wengine wananunua magari, madogo wengine wanajenga, madogo wengine wanapata mademu.
Ndio.
Yaani sijui wanafanya fanyaje madogo hao.
Yes.
Na mimi na imani tutajua mbele hapo.
Yes.
Yeah.
Sawa, kwa upande wako wewe, ushawahi kumfuata msichana akakukatalia kwa sababu ya muonekano wako?
Sio nishawahi leo wenyewe tu imesumbua leo. Na mtoto mmoja alini DM yeye, alinianza. Sasa aliponianza nikasema huyu nimlete WhatsApp. Asije ka screenshot pale kwenye Insta afu akazua taharuki. Sasa alipokuja kwenye Insta pale, kwenye WhatsApp, nikamwambia nitumie picha basi mama. Akanitumia picha ya kakake. Nikamwambia why? Akasema hii ni simu ya kakaangu. Hapo kwa chat na kakaangu. Maana niko naye hapo. Akasema ishasumbua hii. Yaani kwamba jinsi gani yeye aniamini mimi, kwa mpaka wawe na ndugu.
Yes.
Ikaleta shida. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinatokea, watu waaminifu. Yaani uaminifu na unakuwa mdogo. Inabidi inapelekeza stage mpaka unafikia hatua unaweza kuwaza sasa sijui ujishambulie mwenyewe au inakuwaje.
Yes. Sawa mzee wangu. S-line unanunua lini?
Ni nini hiyo?
Audi fulani.
Zile udi na ubani au nini? Mimi kwenye upande wa magari, kwanza gari mimi nimeanza kumiliki kitambo.
S-line.
Na gari yangu nadhani hapo nje nadhani nimeiona, of course, ni ya kitambo. Inaitwa Premio G, ni ndio Premio ya kwanza kutoka.
Yes.
Wanaita roho ya paka kwa wanaoifahamu wanaijua. Namba B. Na watu wanachekaga sana, watu gari lako namba B na gari lako namba B. Naambia wadogo zangu mtulie ili ufaulu shuleni wastani wa A, B na C.
Yes. Yes.
Kwa hiyo ukipata E, wewe hata shule ya vipaji uendi.
Lazima uwe katikati hapo.
Kwa hiyo mimi natembelea B.
Yes.
Umeona, B ni mtu ambaye amefaulu kutoka kwenye A.
Yes. Yes.
Kwenye namba wanasema kuna 1, kuna 2, kuna 3.
Kuna two. Yes.
Uweze ukapata 2 mdogo wangu. Mimi kwenye upande wa magari mimi nipo kwenye 2.
Uko kwenye two. Yes.
Division 2 so poa dogo. Yaani unaenda chuo cha kati. UD pale unashambulia pale dogo mapema sana.
Yes.
Ajira moja kwa moja. Yeah.
Sawa, kwenye content zako ambazo wewe unazifanya au tangia uanze career hii ya content creation, kwenye namna hii ya utapeli, ni tukio gani kubwa ambalo ushawahi kukutana nalo ambalo pengine lilikudhuru au lingekuumiza au huwezi kulisahau kabisa?
Kwenye nini?
Wakati sasa wa shughuli zako za utengenezaji wa maudhui.
Tukio ambalo limeniumiza, yani tukio hili sio liliniumiza. Yaani unajua huu sio umri wa kumbembeleza mtu.
Yes, sure.
Nadhani ni tukio ambalo liliniumiza sana. Nilikuwa nambembeleza mtoto mmoja hivi. Kali kwenye media hapa. Mnaweza mkazima pamoja. Mimi hamna tukio ambalo limeniumiza kwa kweli. Mimi matukio yangu yote huwa nafurahi kwa sababu na kauli yangu moja nasemaga na think positive na stay positive.
Yes.
Na maisha yanaenda hivi. Mimi sasa ukinitukana mimi nasema asante sana.
Fresh.
Ukiniambia tu si hili nakwambia ndio jina langu la utani. Kwa maisha yanakuwa yanaendelea. Siamini ya kwamba eti mtu ukimtukana. Unajua vitu vingine, kwa mfano saizi hapa nikikwambia wewe ni mpumbavu, utachukia kwa sababu mimi unifahamu unijui. Lakini mshikaji wako akitaka kwambia wewe mpumbavu, wewe mletee maji, utaona ni nomo na vitu kama hivyo.
Yes.
Kwa hiyo assume yule mtu anayekwambia wewe ni mpumbavu ni kama rafiki yako, ni kama dada mnavyotaniana nyumbani na vitu kama hivyo.
Ni kama yule mwanao, yeah.
Kwa hiyo mimi vitu vyangu vyote na think positive na stay positive. Ndio maana mimi sina longolongo. Sijaichukia.
Yes.
Yaani hata ukining'ata mguu, kuna mbwa kama 8 hivi ziling'ata mguu. Mguu uliharibika kabisa, ulikuwa nyanga nyanga. Sikuchukia. Ile ndio kifanya nilichapa fimbo, sasa sikuchukia.
Yes.
Nikucheza nao nikupigia tu story, lamba fimbo, lamba fimbo zikalia tu.
Yeah.
Basi vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini kwenye maisha nasema changamoto ni darasa. Tusichoke kujifunza.
Yes, sure.
Mungu anatupenda na Mungu akikupenda hakuchukii. Kila mtu ana nafasi yake, ana wakati wake, ana muda wake. Mungu anampa mtu kwa wakati sahihi. Kwa hiyo mimi content nimeweza kufanya muda mrefu.
Yes.
Na yani muda mrefu sana nimeweza kufanya content. Kuna challenge zingine kwanza zifanyaka kipindi kile niko nyumbani Mbeya. Zilikuwa zimeenda viral mpaka kwenye, ilikuwa ni challenge ya Peter P Square. Na ni moja kati ya watu kipindi kile na Jaymondi wanafanya content wakiwa Bongo zile.
Yes.
Mimi nilitengeneza content nikiwa Mbeya. Content ikapostiwa na Peter P Square kwenye 10 bora kwenye ile challenge yake, sisi tulikuwepo.
Yes.
Lakini kulikuwa kuna uwezo wa media na nini, kwa sababu wote nilielewa. Kwa sababu ukiangalia Mbeya kwenye ramani iko chini pale, yani iko chini sana. Kwa hiyo mwandishi atoke huku aumize nauli yake kwenda kumhoji Pengo Mbeya, kupoteza muda.
Mbali.
Vitu kama hivyo. Kwa hiyo nashukuru haukuwa wakati wangu wa kipindi kile.
Yes.
Sasa hizi ndo kama hivyo. Mashallah. Tunahojiwa.
Yeah.
Unajua kuhojiwa sio jambo dogo.
Yes.
Wewe ushahojiwa?
Mi kazi yangu kuhoji.
Wewe sasa assume sasa unahoji, lakini sasa siku ukija kuhojiwa kwamba umeenda viral sana.
Yes.
Kwa hiyo kusubiri una nafasi yako nayo, sawa. Shangaa tu umeenda pale nani CNN sio nani hawa. Unakwambia dogo ni mtangazaji bora.
Yes.
Unajisikiaje?
Vizuri sana.
Waambie sawa kama unajisikia vizuri.
Sawa, familia inapokeaje hiki ambacho wewe unakifanya? Pengine labda hapo hapo tuunganishe kwenye familia kwamba pengine labda una mke, mtoto, anaipokeaje? Ukiachana na mke na mtoto au wazazi, ndugu, jamaa.
Mke na mtoto wao kazi yao ni kupokea hela tu. Ama mengine hawezi kusema sio anayapokeaje.
Wakati
Unayapokea, hela unapokea, unataka uyapokeaje?
Yes.
Uyapokea kwa matarumbeta au uyapokea kwa nini? Mambo mengine yanaenda fresh kabisa. Kwa upande wa familia yangu mimi wanaelewa ninachokifanya. I have kwenye upande mimi sipendi sana kugusia mambo ya familia kwa sababu niko mimi front.
Yes.
Kwa niko mbele sana. So familia yangu inaelewa kila kitu ninachokifanya na wananipenda. Nikiwa nyumbani mtoto anaita daddy, anaita na Pengo Makeke kwa sababu Pengo Makeke ni jina la utafutia hivi ugali, unatafutaje ugali kwa jina hili? Karakta ngumu hii. Kwa maana niseme natafuta ugali kwa utapeli.
Hivyo hivyo.
Yeah, kwa familia yangu mimi naelewa. Ndugu jamaa na marafiki wote wanaelewa.
Yes.
Kwa hiyo ndio maana shughuli za kijamii hata pale ninapokaa, ingawa mwenye nyumba yangu alizua taharuki hivi juzi juzi, akaona anitimue, anasema nilikuwa sijui kazi yako, nimeona kwenye mtandao, kumbe wewe ni tapeli.
Kumbe wewe ni tapeli.
Kwa hiyo si lelelele, naomba kuanzia kesho uhame. Nikasema mama, zile ni content ninafanya, hapana, namshirikisha mume wangu. Alipomshirikisha mume wake, sasa tukaongea kiume sasa, mimi na mshikaji, bwana yeye.
Familia.
Unajua tena wanazingua. Mimi mwenyewe naelewa, tafuta kukubali kinyama ni.
Yes.
Unafanya fanya. Na mimi unitangazie biashara yangu, nikamwambia, hebu tulieni, chukueni kodi yenu, maisha yaendelee.
Tulia. Yes.
Kwa hiyo vitu kama hivyo vinakuwa vinatokea mtaani kwetu pale. Kipindi cha nyuma wakati zinaanza zile content za watu kuziona mtaani. Mimi mtaani kwangu kote mpaka sasa mtaa wanataka waite mtaa Pengo Makeke. Jambo la kushtua kidogo. Sasa wakiita mtaa Pengo Makeke watazua taharuki.
Yes.
Watakuwa wanagoma kwenda, watakuwa wanagoma kupita pale.
Wataogopa kutapeliwa.
Wataleta shida.
Yes.
Vitu kama hivyo.
Kwenye tasnia hii hapa, ni mtu gani ambaye wewe unamfuatilia sana kwa upande wako kwa lengo la kujifunza chochote kitu au kuchukua chochote kitu kutoka kwake, au pengine siku moja unawishi ufanye naye kazi?
Kwa wapi? Tanzania, nje ya Tanzania au wapi?
Tanzania na nje.
Kwa Tanzania ni mimi mwenyewe, kwa nje Spider-Man.
Spider-Man kama Spider-Man.
Spider-Man. Alafu ni mshikaji wangu na huwa na chat sana, tunapiga story kwenye BBM. Sasa kama mtandao mnatumika sana Bongo.
Ah, hapana.
Yeah, ukiangalia kwenye akaunti yangu mimi ya Instagram unaweza ukahisi kama na followers wachache, lakini akaunti yangu ile ya Instagram ukienda Nairobi inabadilika. Inakuwa na followers kama milioni 1. Ukienda China inabadilika. Akaunti ile followers labda milioni 7.
Yes.
Ukienda Thailand ndo nakubalika vibaya mno.
Huko kote ushawahi kufika?
Yaani sema mambo Kiswahili hakipiti. Baba. Wanikubali mno.
Yes.
Kachina kamoja kamenitumia, ni rafiki yangu pia, ni sonara ya China pale. Aliniambia anyosha, yani unatunyosha baba.
Yes.
Yeah, just a jokes, ile vitu kama hivyo. Yeah. So mimi mtu ambaye namkubali kwa Tanzania, kwanza kabisa Joti. Joti mimi namkubali sana kwa Tanzania. Anafanya vizuri, ni mkongwe ambaye hataki kusema yani hataki yani hawezi yani sio hataki, yani mtu ambaye ana usongo, yani anafanya kazi kama underground.
Yes.
Yani anapambana kila siku kama ameanza jana.
Kama ndo ameanza jana.
Mwana anapambana kama kesho haipo yani. Umeona? Joti anafanya vizuri sana.
Yes.
Anafanya poa sana. Kwa nje wako wengi, lakini kwa nje mpaka sasa shida majina yao ndio changamoto. Unaweza kumjua mtu kwa sura, afu kwa jina hujui.
Kwa jina humjui. Yes.
Vitu kama hivyo.
Sawa mzee wangu. Mheshimiwa Waziri wa Tamaduni, Sanaa na Michezo alitangaza kwamba ataenda kumuomba Mheshimiwa Rais Mama Samia pesa kwa ajili ya content creators. Lakini kwa siku ya leo pia ametangaza kwamba ameshakabidhiwa pesa takriban bilioni 2. Kwa upande wako wewe, Pengo Makeke, usije kazipiga sasa.
Wow. Mzigo ushaingia.
Mzigo tayari umeingia.
Mzigo umesha upo kwa nani sasa?
Uko kwa waziri Makonda.
Ah, upo kwa mheshimiwa.
Yeah.
Hebu nimpigie simu. Dogo leo.
Sawa, kwa upande wako wewe kama content creator, fursa kama hii unaichukuliaje? Na pengine na wewe unaweza kaenda kuchukua chochote kitu ili kuendeleza kari yako, labda kuongeza ongeza vitu pale.
Huu ni mzigo baba. Sasa kwenye mzigo unaweza kunishauri hapa nakwambia siendi.
Ila kutoka hapa.
Alafu nikitoka hapa naenda. Kwa hiyo huu ni mzigo.
Yes.
Na kama mzigo umetoka ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu tunafanya kazi kwa mazingira magumu sana. Kama mimi vifaa vyangu vimeisha. Tamani nilie. Lakini ngoja tu niende huko nikishajua ndo tutaendelea.
Yes.
Unajua huu ni mzigo baba. Mzigo haunaga ushauri.
Yes, hauna ushauri, huwezi kumshauri mtu kwenye pesa.
Tunaweza kuokota milioni 2 hapo nakwambia ndio yangu hela tuipeleke hata kanisani.
Lakini katikati hapo.
Umeona? Katikati hapo tutaka kuipeleka kanisani, mimi nafika pale kwenye ile milioni 2 napeleka nachomoa pale nampa 100,000. Mchungaji tumeokota 100,000 hapo. Mchungaji anasema da nyoa watu wema sana. Kumbe milioni 1,900,000 ninao mfukoni.
Unayo mfukoni.
Navunja kamati huko. Nasimama juu ya meza, vibango vingi, muda wangu unakuwa umeisha.
Yes. Yes.
Kwa hiyo swala la hela halinaga mambo mengi, halinaga mjadala.
Unahisi linaenda kuwafaidisha kwa namna gani content creators kwa pesa hii ambayo imetoka sasa kama mkopo?
Yaani mzigo kama una akili timamu lazima ukusaidie kwa namna moja ama nyingine.
Yes.
Yaani ukishapewa mzigo maana akafanya kitu fulani. Kwa mfano uko unajenga, ukapewa mzigo kama umekwama kwenye masuala ya ujenzi.
Yes.
Kwa hiyo mzigo ukaja ukakamilisha ujenzi, unakuwa umekusaidia. Ukaenda kununua kiatu kipya. Kwa mfano mimi hapa hii fundi wangu anataka tena anitengenezee kitu kama hiki. Na hili koti ni gharama kinyama.
Nyingine. Kama shilingi ngapi?
Ya. Acha. Siongee. Maana mambo mengine hayazungumziki. Hata nikiongea hapa watu wasije kwanza kunichangia kule, alafu michango mimi siitaki kwenye namba yangu na ile ile.
Yes.
Sio kasumbua kule. Sifuri na ngapi ile? Yeah, msije mkatuma mchango kwenye namba.
Kwa hiyo wasitume mchango kwenye ile namba yako.
Wasitume.
Yes.
Lakini ukijisahau kama unafanya viburi, haya sawa, mimi nitafanya hivi. Utamzuiaje mtu anafanya? Mtu anamwambia usitume mchango, anatuma.
Anatuma.
Hivyo ni viburi, usitume bwana.
Sawa, sawa Pengo Makeke. Mimi nataka ni tumalize. Lakini kabla tujamaliza, hii mic mimi nakupa wewe lakini usije kaondoka naye.
Kanini aka?
Sema chochote pale.
Kana wanafanyaje fanyaje hao?
Ipo hivyo.
Jamani, unajua niko hapa nimetulia, niko utulivu mkubwa kabisa. Wadogo zangu, mnafanyaje? Mnatazama?
Wewe wanatazama
Wanatazama nini tuseme mfano sawa.
Cawabe Media.
Jamani wadogo zangu, nipo Cawabe Media hapa, nashambulia vyema kabisa. Wanafanya fanya madogo hao ambao wanakula interview nyingi.